Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni Februari 16. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Katika siku hii ya Ijumaa, usomaji wa Biblia kwa mpango ni Yeremia 19. Na leo tutaenda kujifunza zaidi. Soma Ellen G. White, The Sinner's Need of Christ, Hitaji la mwenye dhambi la Kristo, ukurasa wa 17 hadi 22. Katika Steps to Christ, anasema katika Zaburi, sauti za watu wa Mungu zinaungana kama sauti moja katika kurudia kiitikio, fadhili zake ni za milele, katika kusherehekea upendo wa milele wa Mungu. Zaburi 106 aya kwanza, Zaburi 107 aya kwanza, Zaburi 118 aya kwanza hadi ya 4 na ile ya 29 na Zaburi 136. Kutomsifu Mungu kungemaanisha kusahau fadhili zake zote, kutokuthamini vipawa vya Mungu. Wale tu wanaosifu ndio hawasahau. Kuwaza na kuzungumza juu ya Mungu bado si kumsifu. Kumsifu kunaanza mtu anapokubali ukuu wa enzi na kazi za Mungu na kuitikia kwa kusifu wema wake, fadhili na hekima. Umuhimu wa kukiri kwa dhati fadhili za Mungu za milele unazama zaidi sana tunapokumbuka kwamba Kesed, yaani upendo thabiti wa Mungu, yaani fadhili zake za agano na uaminifu, zinasimama imara na bila kubadilika katikati ya dhambi na uasi wa mwanadamu dhidi ya Mungu. Tumemtenda dhambi na hatukustahili fadhila zake. Hata hivyo, yeye mwenyewe ameweka katika midomo yetu maombi ya kushangaza sana. Usituchukie kwa ajili ya jina lako, usikifedheheshe kiti cha enzi cha utukufu wako. Kumbuka, usilivunje agano lako ulilofanya nasi. Yeremia 14:21. Tunapokuja kwake tukikiri kutostahili kwetu na dhambi zetu, ameahidi kusikiliza kilio chetu. Heshima ya kiti chake cha enzi imewekwa imara kwa ajili ya utimilifu wa neno lake kwetu. Kupitia uzoefu kwamba Mungu amekuwa mwenye fadhili kwake, kunamtia moyo mtunga Zaburi kusema kwamba Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Zaburi 103 aya 6. Kwa hivyo, lengo la mwisho la ushuhuda binafsi wa mtunga Zaburi na sifa ya fadhili za Mungu katika maisha yake ni kuwahakikishia wengine fadhili za Mungu ili wao pia waweze kufungua mioyo yao kwa Mungu na kupokea neema yake iokoayo na kumsifu Mungu. Zaburi sura ya 9 aya 11 na 12, Zaburi 22 aya 22 hadi 27 na Zaburi 66 aya 16. Katika maswali ya kujadili, mwandishi anauliza, ni nini maana ya kivitendo ya ukweli kwamba fadhili za Mungu ni za milele kwa ajili ya wokovu wa watu? Kwa nini hili halimaanishi kwamba mtu anaweza kuendelea kutenda dhambi kwa sababu fadhili za Mungu ni za milele? Swali la pili, tunapatanishaje msamaha wa Mungu wa dhambi zetu na wazo la hukumu ya Mungu juu ya dhambi? Swali la tatu, udhihirisho wa fadhili za Mungu katika Agano Jipya unapatanaje na ule ulio katika Zaburi? Soma pia Waefeso sura ya 2 aya 4 na Waefeso sura ya 5, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya 16, Tito sura ya 3 aya 5 na waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 4 aya 16. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hiyo ndiyo tamati ya somo la 7 la robo ya kwanza mwaka huu 2024. Somo lilisema fadhili zako zinafika mbinguni. Ikiwa ni mapenzi ya Bwana, tukutane tena katika somo lingine. Mungu akubariki sana.